Mtu hana kayeriko fulani mahali kanamsumbua na anataka kaanguke. John Monitors anataka hiyo Yeriko ianguke. Yeriko haitaanguka hadi utakapochukua hatua ya kuizunguka. Sio kusimama hapa na kuinenea, ni uizunguke. Wakazunguka mara ya kwanza, haikuanguka. Wakazunguka mara ya pili, haikuanguka. Wakazunguka mara ya tatu, haikuanguka. Mara ya nne haikuanguka. Mara ya tano haikuanguka. Mara ya sita wakakumbuka lazima waongeze wimbo na shangwe. Are we together? Wakakumbuka kuongeza wimbo na wakaongeza shangwe juu yake. Lakini maandiko yanasema ya kwamba walipozunguka mara ya saba wakapata ushindi na ukuta wa Yeriko ukabomoka na ukaja chini. Na nataka kutangaza ya kwamba umeshindwa kuangushia Yeriko katika branch yako, lakini hatua uliochukua ya kuingia gari ujilete hapa, hiyo ndiyo hatua ya saba. Hiyo ndiyo hatua ya saba. Hiyo ndiyo hatua ya saba. Na mimi najua mkitoka katika hii conference, kwa sababu tulisema jana, your voice will no longer be silenced. Mimi najua wanawake wanaorudi branches wanarudi na sauti mpya, wanarudi kuambia wale hawakuja ya kwamba laana huondoka, vifo huondoka katika jina la Yesu. Mwambie mimi nitazunguka Yeriko na wimbo wa sifa. Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka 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 Yeriko na wimbo wa sifa.
Hebu tafuta Yeriko, Yeriko hapo huko. Tafuta Yeriko yako hapo huko. Tafuta Yeriko hapo huko. Tafuta Yeriko hapo huko. Hii ndio Yeriko yangu mimi, hii ndio Yeriko yangu. Hii ndio Yeriko yangu. Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
Zunguka Yeriko na wimbo wa
Haya, tuzunguke mara ya kwanza. Hiyo ni mara ya kwanza. Tuzunguke mara ya pili. Zunguka mara ya tatu. Zunguka Yeriko mara ya nne. Zunguka mara ya tano. Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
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 Haya, sasa tunaenda mara ya sita. Anza kujitayarisha, anza kujitayarisha. Tuko karibu kuenda mara ya mwisho, ndio tupokee ushindi. Sasa tuende mara ya saba. Zunguka Yeriko mara ya saba. Zunguka Yeriko na wimbo wa sifa.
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 1, 2, 3, kamata. Tutapokea ushindi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Ambia mwenzako uko tayari? Mwambie are you ready? Tunaweza kupokea viti vyetu katika neema ya Mwenyezi Mungu. Amen. Hebu nione wale wote tulikuwa nao hapa jana kwa ishara ya mkono. Wale wote tulikuwa nao hapa jana, si mjipigie makofi.
Hebu nione wale wameingia leo, wale wameingia leo. Tupigie wale hebu simameni wale wameingia leo. Hey, wale wameingia leo wasimame. Wale walikuwa jana, weka mikono pamoja, tushangilie wale ambao wameingia leo katika jina la Yesu. Hebu kama wewe ni wa JCM keti, wale ambao ni wageni wasimame. Wale ambao wamekuja wakiwa wageni, wewe si wa JCM lakini umehimizika uje uwe pamoja na sisi. Wanawake wote wa JCM, let us appreciate our visitors in the name of Jesus Christ. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Amen. Wageni wetu wakaribishwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Siku ya leo tumeneemeshwa. Sema tumeneemeshwa. Alafu ningependa uangalie mwanamke ambaye ameketi karibu na wewe, mwambie tafadhali na kuomba. Hapa nimeletwa na Mungu. Mwambie kama maisha yako ni boring, kule nyuma kuna viti vya watu ambao wamejaa baridi. Mwambie jinyanyue. Nĩũyũ mũthĩ tũraria ũguo nĩ ũndũ wa aya moka. Rĩu korwo nĩ tene ngiuga amuka, mwambie amuka. Rĩu ndauga jinyanyue tondũ Tanzania maragia Kiswahili. Sasa leo najua kama kuna kanisa letu ambalo litaenjoy service ya leo ni makanisa yetu ya Mombasa, Mpeketoni, Taita Taveta, Mtwapa, Mombasa Town. Hebu nione Mombasa Town walifika. Wako wapi watu wa Mombasa Town? Niliambiwa wako njiani. Amen. Ni wangapi, ni kanisa gani imefika leo? Subukia. Hebu Subukia wasimame mahali wapo. Subukia, JCM Subukia, simameni. Wako pale na hapa. Tuwapigie makofi mazuri. Karibuni sana. Hamkuwa pamoja na sisi. Asanteni. Wagani wengine wamefika? Wagani wengine wamefika leo? Lanet. Eldoret. Lanet. Hebu Lanet wasimame. JCM Lanet, wale wameingia leo wako pale. Tuwapigieni makofi mazuri. Thank you so much Lanet, and karibu sana. Ni wagani wengine wameingia leo? Molo. JCM Molo. Simameni Molo, Molo. All the way from Molo. Na ni wengi. Tupigie Molo makofi mazuri. May God bless you. Asante sana Molo. Wagani wengine wamefika leo? Gilgil. Haya, Gilgil, JCM Church Gilgil wameingia leo. Hebu ni wako pale na ni wengi. Let us appreciate JCM Gilgil kwa makofi mazuri. Asante. Wagani wengine ambao nimesahau wameingia leo? Elburgon. Yeah. JCM Elburgon. Hebu simameni mahali mpo. Let us appreciate JCM Elburgon. Asante sana, Mungu awabariki. Ni wagani wengine tena wameingia leo? Dundori. Mpeketoni. Aya, all the way from the far end of Mombasa. Hebu simameni Mpeketoni. Wako wapi Mpeketoni? Wameketi wapi? Mpeketoni, Mpeketoni, Mpeketoni wameketi wapi? Ndio wale. Tuwapigia makofi mazuri. Karibuni sana JCM Church Mpeketoni. Kuna wengine nimesahau. Muronyo, JCM Muronyo Nakuru Region wasimame. Tuwapigie makofi, wako pale. Let us appreciate them. Karibuni sana, karibuni sana. Kuna wengine sasa, kama hakuna Wakorino wote wasimame. Kama wewe ni Mkorino, na Wakorino wote wasimame. Unajua ni wa hapa. Wakorino, mchungaji Shaboka ni wale hufunga chepeo wakati wowote. Wakorino wako hapo. Sasa simuinue mikono mizuri. Tupigie Wakorino wetu wote makofi mazuri. Na kama umekaa karibu na Mokorino, simama umwambie aroinero. Amen. Asanteni sana kwa kuja siku ya leo. Mungu ametupa neema kubwa sana. Jana usiku sisi hatujalala kwa sababu tumeketi tukimngojea mgeni wetu, mchungaji wetu Dr. Rose Shaboka, pastor wetu ambaye ametokea nchi ya Tanzania.
Ni mchungaji ambaye ana tajriba kubwa sana katika ministry ya kuwapatia wanawake mwelekeo katika kizazi hiki. And because I know that amongst us we have young ministers of gospel, she is also a young minister of gospel in our generation. Na mimi kabla nimpate nafasi ya kupatana na yeye, nilimjua pia kupitia mitandao, na nikamwambia mke wangu, siku moja nitatamani sana huyu mchungaji miguu yake ikanyage JCM. And the Bible says whatever that you desire in your heart, that is what God gives. Mutinanyita kiria mundu eriragiria na ngoro yake nikio Ngai amuheaga. Kile mtu hutamani na moyo wake ndicho Mungu humpatia. Bwana Yesu atukuzwe. Na siku moja tu kama nimeketi hapa tu kanisani, hapa kwa ofisi, Pastor Rose akaletwa hapa kwetu kanisani. Kaambiwa kuna kanisa ningependa uje usalimie mchungaji. Akaja. Rafiki yangu akaniambia kuna mgeni ningependa akusalimie. Sikuwa najua ni Pastor Rose. Wakati alifika nikaambia Mungu, sasa ona umetimiza. Na mimi nikamwambia ukirudi Tanzania, after coming back hautaingia kanisa lingine, utaingia JCM. Na Mungu akatimiza. She is here together with us. Let us appreciate Jesus for this grace. Sasa the Bible says that the anointing which you honor shall always bless you. Sasa I want you to connect with this anointing. Hebu wake wa wachungaji wetu wasimame wote. Kama wewe ni mke wa mchungaji, simama mahali ulipo. Simama. Kama wewe ni mke wa mchungaji, simama mahali ulipo. Sasa mnataka mchukue hii neema. Hii neema mfanye nini? Muichukue na muende nayo branches. Haya mafuta mtap this anointing. Kukubalika huku, mkubalike hata nyinyi. Na mimi naomba Mungu wa mbinguni nianze kuwaona hata nyinyi mkiingia ndege kwenda kuhudumu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu awashukie leo ili muweze kushikilia huduma ambazo tunazo katika jina la Yesu. Mungu wetu awabariki. Wachungaji wetu wote wasimame. Wachungaji wetu wasimame. Kuna wale ambao tumekuwa nao jana, kuanzia jana, Pastor Rose naona, unaona mimi ninaheshimu uongozi wa kina mama. Hawa ni wachungaji wetu. Huyu amesimamia region ya Nakuru. Huyu ako hapo anaitwa Pastor Peris, ako Taita Taveta. Huyu yuko hapa anaitwa Pastor Grace, ako kule kwetu Nyandarua County. Pastor Terry Mudhumbi ako Nakuru. Tuko na Pastor Susan amesimamia kanisa letu la Ndunyu Njeru. Tuko na Pastor Shiko Peterson amesimamia kanisa letu la Mombasa Mtwapa. Tuko na Pastor Magi Kerugoya. Tuko na Dorcas PG kule Nakuru region Ngorika. Tuko na mchungaji jina Winnie anahubiri pamoja na Pastor Magi. Tuko na mchungaji wetu anayeshikilia Pastor wetu Nelson kule Keno. Tuko na mchungaji wetu wa kule Gatundu North. Tuko na mchungaji wetu wa Ndunyu Njeru. Tuko na hawa wachungaji wetu ambao wamesalimiana. Siku ya leo nataka mbebe hii neema, sababu hii neema ni nzuri. Hii neema ni maandiko yanasema kwamba tumeitiwa mataifa, na kama tumeitiwa mataifa ni sisi kuchukua jukumu ya kucommand mataifa yafunguke. Praise the name of Jesus Christ. Hallelujah. The upcoming ministers of JCM Church, akina Jacinta, tap this anointing. This anointing is working. Amen. Mungu wetu awabariki. Kwa hivyo wakati huu, kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu leo, mimi niko na nyinyi jioni, sababu jana mlinikosa wakati nilienda kumchukua. Sasa leo, ambia mwenzako leo mambo ni mwecheche. Mwambie usiku ni usiku. Kwa hivyo leo mimi nimekubali session zote zichukuliwe, mimi nipatiwe ya giza. Mimi nipatiwe ya giza. Are we together? Hata gari ikiingizwa garage usiku kuwa kunafungwa na taa inafanya nini? Sasa usiku ni garage. Hii haitakuwa kanisa, itakuwa garage. Naingia hapa na kaspana ka namba 10. Kwa sababu hapa kila mama shida yake hazifanani. Kila mtu atafunguliwa na spana size yake. Kuna wale wanahitaji ka 10, hao ni wa kutolewa baridi. Kuna wale wanahitaji pipe range. Pipe range ni ile kubwa, Hao ni wale wamekataa kusongeshwa. Hao ni wale unaweka spana na unaita mtu mwingine msaidiane. Are we together? Na kuna wengine tutaanza na kumwagilia ile mafuta ya kulegeza. Kulegeza nini? Bolt. Sababu imekaa pale mpaka kuguma Ngai wa matu-inĩ imeguma.